Ndugu mgeni rasmi, chuo chetu cha Volcano kimeendelea kutekeleza majukumu yake kwa kuzingatia mpango mkakati ambao ulikuwa umejikita katika maeneo yafuatayo. Kwanza, kuongeza udahili wa wanafunzi, kuboresha taaluma, kuboresha mazingira ya kufundishia na kuandaa vijana sawasawa na mahitaji ya soko. Chuo kimeweza kuwatafutia wanafunzi wake wote field kila mwaka, na hata hapa kuna vijana wanaondoka tarehe 1 mwezi wa kwanza kwenda kwenye field zao.
Mimi binafsi nina interest nayo ni mambo ya utalii. Sababu kubwa mkoa wetu na wilaya yetu ni ya kitalii. Jambo lolote ambalo tunalifanya lazima lireflect mambo ya utalii. Ndio maana kila kukicha mnatuona tunajitahidi kuangalia vitu gani tuboreshe kwa ajili ya kuimprove utalii. Nishukuru sana chuo hiki kwa kugundua hili jambo na kuamua kuwafundisha wanafunzi ili basi tuweze kupata watu wengi sana ambao wataweza kuhudumia watu watalii wetu.
Tunakushukuru kwa namna ambavyo umeona pia sio tu elimu lakini utalii ni kitu cha msingi. Ukizingatia sisi chuo chetu tunatoa fani ya hospitality and tourism kwa maana ya utalii, lakini pia ulituahidi kuweza kutusaidia kuboresha swala la utalii, ambapo sisi tukiboresha taifa litakuwa sehemu nzuri sana kwa baadaye, kwa maana ya kwamba sasa hivi kuna Royal Tour inaendelea. Kwa tukiweza kuzalisha vijana ambao wako vizuri katika swala la utalii, tunaamini utalii kwa ujumla kwenye nchi yetu sasa na baadaye utakuwa sehemu nzuri sana. Kwa tumekuja tu na zawadi ndogo kwa ajili ya kushukuru, ambaye ni certificate of appreciation kwa mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya yetu. Kabidhi mheshimiwa.
Asante. Na mimi ni washukuru mkuu wa chuo pamoja na timu yako ya management ya Volcano College kwa namna mnavyofanya kazi, lakini kwa namna mlivyoamua kusapoti jitihada kubwa anazozifanya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeona mafanikio yake makubwa kupitia filamu yake ya Tanzania The Royal Tour, ambayo kwa kweli kwa mwaka huu msimu wa utalii haujaweza kushuka, high season imeendelea moja kwa moja. Sasa sisi kama viongozi, sisi kama wanufaika wa utalii tunafanyaje? Kila mtu aangalie kwa nafasi yake ni kitu gani anaweza kufanya kusapoti kazi kubwa aliyoifanya rais wetu. Nyinyi, sisi kwa upande wetu tutahakikisha tunaimarisha mambo ya ulinzi na usalama kama tulivyowaambia kwamba tunajitahidi kukomesha vitendo vyote vya kihalifu. Tumeweka system za ulinzi vizuri kwenye mitaa yetu. Nyinyi wote ni mashahidi, mnaziona kuna taa tumeweka, lakini kuna kamera tumeweka na mambo mengine, mifumo ya ndani ambayo tunaendelea nayo ya kuimarisha utalii tumeiweka. Lakini na nyinyi tunashukuru kwa kuboresha huduma. Mimi kwa kweli matarajio yangu kama mkuu wa wilaya ni kutaka kuona kwamba kwenye sekta ya utalii tunafanya vizuri, tuna meet international standard ya kutoa huduma. Rai yangu tu ni kuomba sana vyuo vyetu tufundishe watu Vitu ambavyo vina meet international standard. Hatutaki mtu anamaliza chuo akienda kuajiriwa anaanza tena kufundishwa afu ndo afanye kazi. Hii kwa kweli inakuwa haileti picha nzuri. Na mimi nimewaahidi, tuna wenzetu kutoka Austria, kuna wenzetu kutoka Geneva, Uswizi, wako tayari kuja kufundisha namna ya kutoa huduma ambazo zina meet international standard. Lakini tutakuwa na program ya exchange. Watu wetu watatoka huku wataenda Austria, wa Austria watatoka huku watakuja huku kujifunza. Yaani tunataka product yenu, mwanafunzi ambaye amemaliza kwenye vyuo vyetu anaweza kufanya kazi sehemu yoyote duniani.
Ndio. Sawa sawa.
Haya ndo matarajio yetu, kwa sababu jambo la utalii ni jambo kubwa, ni jambo pana, ni jambo ambalo lina maslahi mapana kwa taifa letu, linatuingizia fedha za kigeni. Kwa hiyo serikali lazima tuweke nguvu zote kuhakikisha kwamba tuna support kila jitihada inayofanywa na vyuo na wadau wote wa utalii.